Anajua kuimba bwana, ndugu yangu, kuimba anajua, labda atafute mtu, amtafute Stukizi, acheze na mabiti, mtu amwandikie, afanye collab. Kwa sababu ni sababu yake moja tushamstukia. Siku hizi msanii akifanya vizuri anafanya naye collab. Jay Melody alikuwa anaimba vizuri yule, kafanya naye collab kampoteza. Sasa hivi Jay Melody anatoa nyimbo mbora hata hazifiki. Mario alikuwa na mimi wasanii wa call to action.
Hayo maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku ndo maneno ambayo yamezua gumzo kubwa sana sasa hivi mtandaoni. Ukiingia pamechafuka, ni story ya Mwijaku pamoja na Jay Melody. Sasa Mwijaku aliweza kuhojiwa leo na waandishi wa habari, akaweza kuzungumza hicho ambacho amekizungumza katika hiyo video ambayo nimekuplayia hapo mwanzoni. Sasa maneno hayo yameweza kumfikia Jay Melody, na Jay Melody namfahamu ni mtu ambaye sio muongeaji sana na sio mtu ambaye anapenda kujibizana na watu. Sasa leo hii maneno ya Mwijaku yameweza kumchoma sana. Sasa sijui ana ukweli, maana ukiona kitu kimekuchoma jua kuna ukweli ndani yake. Ameweza kumchoma na imeweza kumfanya achukue hiyo video kama ilivyo na kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption nzito sana ambayo inahusiana yeye pamoja na Diamond Platnumz pamoja na kitu ambacho amekizungumza Mwijaku. Sasa mimi sitaki niwe muongeaji sana, ngoja nije kukusomea kitu ambacho amekizungumza Jay Melody na mnukuu Jay Melody alivyozungumza. Ila kabla sijakusomea, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika platform zetu zote za mitandao ya kijamii @BongoEast. Nami ni Ramili. Sasa Jay Melody aliweza kuja katika upande wake wa Instagram na kuweza kuandika kwamba kwenye hii tasnia ubaya ni kwamba unapambana sana mpaka unafika sehemu watu wanakuelewa, lakini watu wanatumia dakika chache tu kutaka kuharibu juhudi zako zote ulizofanya. Kibaya zaidi, tunadharaulika wakati tunapambana kujua kwenye mafanikio hakuna mtu anayejali. Nimejitahidi kumheshimu kila mtu kwa nafasi yake, ingawa anajua siwezi kumdhalilisha, ingawa anajua siwezi kumridhisha kila mmoja, lakini najitahidi sana kujiweka mbali na matatizo. Nilichogundua, hata uwe mwema kiasi gani, kwa hadhi ya watu ndio kwanza unadharaulika, na hao hao watatumia kukuona kama we bado sana, kisa tu umewapa nafasi ya kuwa sehemu ya maisha yako. Mimi naheshimu sana kazi zangu na za wasanii wenzangu. Kitendo cha kusema kufanya kazi na Diamond Platnumz kimenishusha. Najua hakuna aliyekuwa anaona kama inawezekana, lakini juhudi zangu ndo zimefanya kaka yangu kuona nastahili kukaa kwenye kazi yake na ni okay. Lakini juhudi zangu ndo zimefanya kaka yangu kuona nastahili kukaa kwenye kazi yake na niliheshimu hilo. Ni kawaida yangu kupambana vita zote nazopigwa kimya kimya, lakini ukimya wangu usiwe sababu ya watu kuongea wanavyotaka. Jamani, mziki ni kazi kama kazi nyingine. Una stress, unahitaji umakini pia. Sasa hawa watu wanaokuja kuongelea huku nia yao nini? Tudeti muanze kutusema vibaya, sijapendezwa hata kidogo. Na ujue kwamba ukimdhalilisha mtu hili ni deni utalipa. Sijawahi kusema wala kuongea, ila sasa imekuwa too much. Ni kama kuna watu wanaona hii nafasi sistahili. Wakati mwingine unakutana na mtu kwa mara ya kwanza, lakini tayari yeye kashajipanga jinsi ya kukupokea. Mtu anavyokuambia ukiamua na wewe ukae kimya, utasikia unajisikia. Dah, mpaka najiulizaga kwani huu mnaambiwaga nini jamani? Mimi ukiacha kuwa msanii, mkumbuke na mimi pia ni binadamu na siko kamili kama watu wengine. Msifanye hivyo jamani. Mwisho kabisa, kulikuwa hakuna haja ya kuniongelea mimi vibaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi hatua zangu, lakini nashukuru mashabiki zangu kwa kuendelea kunisapoti. Bwana, hilo ndo gazeti ambalo Bwana Jay Melody ameamua kulishusha kutokana na maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku. Sasa unaweza ukashusha comment yako hapo chini the way ambavyo unauona mziki wa Jay Melody baada ya kufanya kolabo na Diamond Platnumz umeshuka ama umepanda, kama ambavyo Mwijaku ameweza kusema, ambavyo yeye ameona kwamba Jay Melody baada ya kufanya kolabo na Diamond Platnumz ile ya Mapozi, basi kiwango chake cha muziki kimeshuka sasa hivi, na ameweza kusema kwamba Jay Melody anatoa sana nyimbo lakini hazifiki hata mbulahati. Ni kweli kabisa, na wewe unaona kama ambavyo anaona Mwijaku ama wewe unaona tofauti? Unaweza ukashuka hapo kwenye upande wa comment ukashusha comment yako, nasi tutashow love na wewe. Ila kama bado hujasubscribe basi subscribe. Ila kitu ambacho Jay Melody anacho, watu wengi ambao wanamzungumzia, watu wake wa karibu na wasanii wenzie, wanasema kwamba Jay Melody ana tabia fulani hivi cha kujisikia. Mfano ni interview juzi Kusa aliweza kufanyiwa na East Africa, akasema kwamba nilishawahi kumuomba Jay Melody collabo lakini bado ananikimbia kimbia mpaka leo hii. Sasa sijajua kwamba ananiogopa ama sijajua kuna nini. Kwa hii tabia ya Jay Melody kujisikia labda au kukaa, yani kama ambavyo mwenyewe amesema humo katika hii ujumbe ambao ameuandika kwamba akiwakalia watu kimya kama hivyo wanamzungumzia wanasema anajisikia, na akiwajibu wanasema Jay Melody jeuri. Sasa Mwijaku ana nini ambacho cha kuzungumza baada ya Jay Melody kumjibu kwa kitendo ambacho amemfanyia? Hajakipenda kabisa Jay Melody na wala hakutaka Mwijaku amzungumzie. Bora angeendelea kuwazungumzia wasanii wengine ambao huaga anawazungumzia kila mara anapokutana na waandishi, au angeendelea kumzungumzia ndugu yake Mapua ambaye huaga anamtaja sana. Lakini Jay Melody hakuvutiwa kabisa na ameamua kushusha gazeti kubwa sana kuonesha kwamba sijapenda iko kitu, na ameweza kuandika kabisa kwamba sijapenda kitu ambacho mmenifanyia. Na tunakumbuka nyimbo ya mwisho ya Jay Melody pamoja na Diamond Platnumz ilikuwa ni Mapozi. Mpaka baada ya pale Jay Melody kutoa Mapozi hatukumuona tena Jay Melody kuachia tena ngoma. Baada ya pale akaja kuachia ngoma yake na ikawa ina migogoro. Kuna watu wakasema kwamba hii ngoma bwana Jay Melody ametuibia, ni ngoma fulani hivi ilikuwa yenye ni ngoma fulani hivi yenye style kama ya reggae. Migogoro ikawa mengi, na tukiangalia wasanii ambao Diamond Platnumz amefanya nao kolabo wako wapi sasa hivi, kwa ambavyo wewe unaona wasanii ambao nje ya WCB Diamond Platnumz ameweza kushirikiana nao na kufanya nao kolabo. Sasa miongoni mwa comment ambao niliiona wakawa wanasema ya kwamba ndio maana Marioo hataki kufanya kolabo na Diamond Platnumz kwa sababu ya anaogopa kwamba akifanya kolabo na Diamond Platnumz basi nyota yake itapotea, kama ambavyo Mwijaku mwenyewe amesema kwamba ukifanya kolabo na Diamond Platnumz basi nyota yako inakwenda shwa. Na ukiangalia kuna Alikiba na Diamond Platnumz ni wasanii wa muda sana, yani ukizungumzia wasanii wa game wa Bongo Flava wa Kongwe ni Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, na miongoni mwa mashabiki zao wanatamani kuiona kolabo ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, lakini mpaka leo hii hakuna kolabo pamoja kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Tuseme naye mfalme anaogopa kupotezwa nyota yake na Diamond Platnumz, au kuna nini ambacho kinaendelea pale ambapo unafanya kolabo na Diamond Platnumz? Unaweza ukashusha comment yako, sisi tutashow love na wewe, na kama bado hujasubscribe basi subscribe ili uwe mwanafamilia wa Bongo East na uwe wa kwanza kupata update zote ambazo zinajiri katika masuala mazima ya entertainment. Mwijaku atakapojibu, Mwijaku atakapotoa neno, sisi tutakuwa wa kwanza kukufikishia neno la Mwijaku bwana. Kama ambavyo tumekufikishia taarifa hii. Sasa ili usikoswe na taarifa kuwa wa kwanza, basi subscribe na twende pamoja, twende pamoja mwanzo mpaka mwisho. Can call me Ramiri. Thank you, tukutane katika another story.